La kwanza naanza kukuchamba kidogo kabla hujaenda eneo la tukio.
Upo tayari kuchambwa?
Sawa eh?
Sasa mtu akinya kwake afa angoja kunichamba mimi sasa atakuwa mchafu. Endelea dadangu, wewe sema nataka kuongea na wewe.
Uwe na tunachenjiana hapa. Sijui umenielewa?
Yaani ulishakunya huko kuja kuchamba mimi.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa hawa watu bwana wamenichosha sana. Vipi mama?
Umechapia?
Nichapie nini?
Umechapia. Mbona unakosaga hivi?
Alafu mbona una siri wewe? Ah, umeona unichambe?
Wewe siri unayo? Wewe siri unayo?
Umeona unichambe?
Matukio ukaishi hapo hapo.
Fresh.
Utajing'ata siku.
Ah, fresh. Umeshaanza kuniroga.
Ndio hivyo. Dalili ya mvua mawingu.
Sawa mama, kwa hiyo hutaki saizi niwe nakuja hapa kwani?
Ah, wewe nitakupigia bonge la fensi nzito. Nishamwambia Bavintishi afanye harakati zake, nikupigie fensi. Tuone habari na matukio hayo unayoyatangaza yatapatikana wapi.
Vipi wewe kabinti?
Safi.
Mbona kama zindiko?
Ah, nimepoa hapa, sina jinsi.
Una jinsi?
Yamenifika.
Una jinsi vipi? Tafuta hata mtumba.
Kakwambia kafika, kafika wapi?
Si hapa nyumbani.
Kafika kwake hapa.
Si wewe ulisema nataka kumweke.
Na kofia yake kama mpishi.
Vipi umekuja kwa dada?
Nashangaa anaanza kunitolea maneno, kofia kama mpishi, ye kiduku kama nani askari pale Buguruni anaosimama pale mataa na hicho kitambi sawa sawa tena wamefanana hata.
Hamna, anakutania.
Yaani wewe umenipa cheo na watu wa serikali, nimependa hiyo.
Mimi sasa wale wana hela kuliko mimi mpishi. Alafu mimi nakula jikoni, nakula mabaga, mapiza.
Na unenepi.
Wewe pale unakula nini?
Na unenepi pamoja kula vyote.
Ah, sijali kunenepa, mimi na allergy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa nini nimpe shida Juma wangu? Eh?
Hizo pesa nakulapi kwa sasa hivi? Au maandazi ya mia mia mtaani.
Si kwa salama.
Kashavikosa muda. Umevikosa vinono. Ah. Halo.
Sasa nini abintishi kwani?
Mjini ukija na jembe unalima lami.
Shida nini sasa? Wako vipi?
Kwanza mimi hata simuelewi, aongea hapa shida yake afanye aondoke. Mimi na mionjo yangu mchana huu. Sio tuwekeane usiku hapa kikili kikili sitaki. Kwanza mimi wageni wa emergency call nyumbani kwangu sitaki.
Shida zile zile tu, kwani kuna jipya? Ni yale yale, tunataka msaada wako, nataka kurudi pale mimi. Ili nimtoe yule Salama nibaki mimi pale.
Umeshindwa va kuchinja, utaweza va kunyonga. Eh? Va kuchinja tu mama, umepewa kisu hicho hapo, tia kisu, mchezo uishe. Umeshindwa. Leo utaweza mtu kumnyonga hivi mpaka katelo? Dada we kazi huiwezi. Mimi na wewe tulishamalizanaga muda tu. Yaani shida za sisi Waswahili jamani. Yaani sisi Wabongo ndio maana unaambiwaje ngozi nyeusi hatubadiliki. Hata uzaliwe na waupe huo kutoka kwa mamako huwezi kubadilika, maana ndolo yako isha kwa nyeusi. Ushaambiwa nenda sehemu fulani, fanya kazi fulani. Haya, wewe unaenda kuangalia soko kuhusu. Eh? Unashangaa flat. Afu ujue nini? We mwandishi.
Ndio.
Hao shamba wote amelisi kwao.
Wapi?
Yaani huyu mama yake sio watu wa kuwashangaa. Mamake mzee kapenda vitoto vidogo, mikwala mingi, mchawi wa kueleweka, mwisho wa siku katapeliwa nyumba. Sasa hivi imekuwa yaya, unaishi wapi? Kwa hiyo si washangai hawa, ulimbukeni umewazidi hawa, limbukeni toleo la mwisho.
Tufanye hayo dada, yameisha. Kama unataka kunisaidia utanisaidia. Haya, mbona kuna umbea mwingine hapo nimeupata ya kwamba kuna mtu mzima kaenda nyumba fulani kaumbuka.
Mtu mzima wewe kadondoka uwanjani au kaumbukaje?
Alienda kuloga.
Ulienda kufanya mambo yako kama kawaida yako.
Mimi tena. Maana umesema mtu mzima mimi.
Sasa kumbe na wewe kipande. Haya, nitrendishie basi, ilikuwaje kuwaje mwenzangu kule?
Kwanza wewe tulia kabisa, nimekwambia tulia. Usipandishe maloani ambayo imetulia zake. Usilete majini kutoka baharini kuja nchi kavu. Wewe haya mambo yote ndio umeyataka. Sijui umeelewa? Leo unaanza kuangaa mtu mzima, sijui limekushuka shuu. Hivi wewe ile kazi ungeifanya vizuri mimi lingenikuta la kunikuta. Eh? Nimezalilika mimi, ndio nishazalilika. Ndio lishanishuka.
Kumbe ni wewe.
Unacheka nini na kutimua kwangu hapa?
Sasa hapo ndo nilikuja kupata uhakika sasa.
Utaondoka sasa hivi. Sasa uhakika gani? Hivi wewe kwanza nilikuwa nakutamani ile kindaki ndaki. Sawa, wewe haiwezekani kumbe wewe Salama kakufuma na dawa, na umemwambia mama Vintishi ndo kantuma. Ulivyokuwa chizi bora hata ungenitumia message bwana, damu kubwa huku issue imebumburuka, kaa kwa attention. Usiniambie. Wewe unakuja tu akanifukuza, sijui nimemwambia mume wake nampenda, sijui nimemlafu, sijui nimefanyaje. Haya.
Unaondoka. Mimi tena kikili kikili komando kubwela madui niingilie mwenyewe show na vidawa hapa. Kilichonkuta umefurahi. Leo unacheka nini hapa? Kama hiyo si ndo asidi mambo leo.
Khadija bwana vipi?
Oi.
Kumbe wewe bwana alikufika au ukasema kwa nini ukusema?
Tatizo hajanishirikisha kama anaenda. Mimi nasikia tu juu kwa juu bwana dada yako yule.
Wewe si alikwambia yeye mwenyewe anaiva siku ile, si alikwambia mwana hii issue itakuwa ni ivae mwenyewe.
Sasa hajaniambia kama ni leo au jana.
Kwa hiyo hata nikikwambia una msaada upi?
Kidogo hata ningekuwa nasimama pembeni naangalia huku na kule ili mtu asione asije akakufuma.
Wewe chizi kweli wewe, ghafla tu picha linaenda unafika tu na bomu linakulipukia.
Mtu anakwambia nipe hiyo dawa uliyokuja nayo.
Nipe, wewe unafanyaje? Huyu mtoto mbaya sana.
Pole.
Mimi kama sishirikiani na watu wazembe. Yaani nyie sawa sawa mnaambiwa kabisa nenda kwenye klabu fulani. Inabidi mtafute mtumiwa. Wewe ukifika tena unanogea kile na kimziki huku bia tamu. Haya, mwisho wa siku mtumiwa analewa, anawasha gari, anaondoka. Wewe unakuja kukumbuka kumbe ni nani?
Kazi yangu ukiwa kama undercover.
Hiyo. Hivi wanajua umuhimu wa kazi, wa nani wa kutumwa kazi. Hiyo mimi sikufichi kweli baba, sikufichi, kuna watu duniani wazembe. Mimi hiyo ilishanitokea.
Wewe.
Ilishatoka, unaambiwa tumeondoka, unaambiwa watu tumewaga baba Vintishi. Baba Vintishi kuna mwenzangu tukachukua mkopo, kama akachukua mkopo ametukimbia. Marejesho tunalipa sisi. Ila ripoti tulopata, bwana huyo mtu nini anaendaga hizi bendi za wazee hizi. Nanyosha mkono mama, kitambaa cheupe.
Kitambaa cheupe.
Sio kitambaa cheupe hiyo naenda sasa hivi mabinti.
Ni wimbo. Ndio.
Kwa hiyo cha msingi nendeni haya. Tumeenda namba kundi zima kufika pale, jamani tujigawe. Meza ile ya mwingine akae meza ile, mwingine meza ile. Kilichofuata
Wamenogewa.
wamenogea, unaambiwa eti wamesahau sasa kumlenga yule musika, kumbe katuona, kaondoka zake muda. Watu wamechukua bia moja moja, tukasema bia moja moja za kuzugia. Dakika mbili naangalia hivi watu wapo kati mama wanakata rumba. Mtumiwa akaondoka. Ndo huyu hapa.
Wamenogewa na wali.
Ndio maana nakwambiaje watu wengine hawako makini, ndio maana watu wanakufa kizembe. Unatumwa kazi, bosi anakwambia mzigo peleka sehemu fulani. Wewe ukifika kwanza unapitia nyumbani au kwa kichenchede wako. Bado hujachelewesha kazi ya mtu. Sasa mimi hizi fedha zote zilizonikuta sababu wewe tena usicheke. Wewe nyamaza kimya ugande ka roboti.
Yaani ila nikwambie kitu dada, 9 10, ila mwendaji kuna mapochopocho sikufichi. Mule ndani.
Na ndio yalo kuponza.
Ndio leo yafuata.
Nilikuwa nakula vizuri. Nilikuwa nakula vizuri, na enjoy, yani naburudika. Lakini ndio hivyo.
Ulikuwa unang'aa sasa hivi ushapauka. Ndio maana unaambiwa kwa mtu ni kwa mtu tu.
Ndio hivyo utafanyaje sasa?
Kwa mtu ni kwa mtu tu. Haya, kiko wapi sasa hivi?
Kwa hiyo sasa hapa tunafanyaje?
Mapochopocho unakula? Kuhusu nini?
Tunakusikiliza wewe hapa unanisaidia.
Na kusikiliza nini? Kwani nilivombuka si nimembuka peke yangu? Tulienda wote. Si umekuja hapo umenicheka na umenikashifu.
Sasa unatakiwa usichoke, tuendelee na haya mambo. Tujue tunafanyaje hata usiku wa manane kama vipi?
Waume zenu walishaibiwa.
Tujue.
Waume zenu mmeshaibiwa.
Mimi moyo bado unaniuma, hata mwenyewe nahisi utakuwa unaumia. Sasa tujue tunafanyaje hata kwa usiku. Kwa usiku kwanza umekosea sana. Kwenda mchana umekosea.
Yeye hakwenda kumwaga dawa, alienda kumtembelea.
Makubwa. Sasa ngoja wewe Salama naye na wazimu. Mtu kaja tu kenda tu kumtembelea. Ila wewe hapana. Yaani ile hodi tu kuingia, kutaka kuingia ndo amekufukuza. Kuna kitu utakuwa umekifanya.
Unaambiwa mpaka juisi kaninyima. Nikamwambia je, nipe basi juisi, sina. Basi tena kwa dharau unaambiwa. Ananipandisha, si unajua ile mijicho yake kana katalo.
Mijicho dada.
Unaambiwa ananipandisha, imeniuma. Yaani ule ndo kaongeza hasira zangu. Yaani kitu ambacho hakijui ndo kwanza kawasha moto. Yaani bora ange sawa mimi nishazalilika ila angenipa vijuisi nishushe niondoke zangu natoka pakavu.
Aibu.
Wanatulia kule. Aibu hiyo kwio.
Kumbe haikuwa aibu sana.
Tena huyu sasa nikwambie. Huyu ndo alikuwa anamwambia, "He, ulikuwa hujui." Mama vintu, we tulia, tulia kama moja.
Nilikataza mbona. Basi, basi Aisha.
Kaa kwa kuganda au nkugandishe?
Lakini mimi nilimwambia simwambie.
Nkugandishe?
Nilimwambia simwambie.
Ndo tulia.
Basi.
Akasema, je, una habari? Mwezio Mavintishi na Khadija ndo wanapanga mpango utoke humu ndani ili wachukue mume wako. Huyu hapa jana.
Kwa hiyo wewe
Ngoja, kwani nyinyi mlipanga huo mpango?
unajifanya hujui. Wewe unajua kila kitu.
Kwamba mlipanga. Sasa mimi wale watazamaji ndio basi mimi wamenipoza watazamaji.
Umefanya vibaya.
Watazamaji walisema wewe mwandishi na wewe kwa nini usimwambie Salama? Mbona nilimwambia akakataa?
Kwa hiyo utakavoroga watazamaji watakusaidia nini?
Watazamaji, Mama Ventisha ameniambia nisiwaambie tena. Kuanzia leo sitakuja kumwambia tena Salama. Si unaona? Salama
Wewe likikukuta jambo hao watazamaji watakusaidia nini?
mtanisaidia nini?
Zaidi ya kupopoa.
Zaidi ya kuniponda.
Kupopoaga. Watakwambia tu mwandishi na wewe kiranga kimekuponza.
Ah, kumbe ndo
Kutokana na kazi yako rekodi, chukua matukio ya mtaani, ondoka zako.
Ondoka eh.
Usiingilie show ambayo haikuhusu. Utakufa vibaya wewe.
basi kuanzia leo usiingilie tena.
Ah, uingilie ila ndo ushaharibu. Na itakuwa yule mpango wote mpaka maana mwanadau huyu anajua.
Lakini
Yaani huyu kaka jamani saa 11:30 yuko mitaani kwa watu.
alikuwa amekashikilia hivi kadawa. Kwa hiyo mdogo wangu, mbona ulisema bora umemfukuza Khadija ukisema?
Kaka mimi nimeongea saa ngapi?
Kumbe ndo
Muongo hivi mimi mpango ni usuke mwenyewe, alafu hapo hapo niongee wewe umemwelewa?
Ulisema. Ukusema
asiwezi kujua labda unamuogopa ulivyomuona na nyota ya Simba.
Huyu mgombanishi babu. Huyu mgombanishi.
ngoja.
Kutokana na wao walivyotimuliwa mimi pale sikupenda dili limevurugika. Huyu mwenzio mnafiki.
Ngoja basi sawa. Ulimwambia nini Salama kuhusiana na Khadija?
Kumwambia nini?
Kuhusiana na Khadija ulimwambia.
Mimi nilipofika pale nikamwambia mdogo wangu kitu unachofanya sio kizuri. Sawa eh?
Maventi. Mbona mdanganya tena mwenzako?
Kutokana wewe tulia usitugombanishe.
Basi haya sawa.
Sio vizuri, yule ni binadamu. Sawa, ndio hivyo wewe ulikuwa unamtuma dawa. Kingine ule alikuwa anamtongoza mume wangu, nikamwambia je, huyo mumeo ana uhakika? Yaani
Kwamba ametongozwa?
anajitambua.
Wote. Hata
Pengine mumeo katafuta kiki tu. Pengine hakumtaka Khadija akae humu ndani.
Eh. Aya, kwa mfano angenikubalia angeenda kumwambia.
Angeenda kumwambia huyu baba naye mgombanishi, baba huyu kasoma na hela lakini akili hana.
Yaani kanikera kama nini.
Wanaume wengine, mwanaume anayekuwa kikolomelo kidakatonge kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuhifadhi mambo sawa, hata kama wewe umemtongoza mwingine angekausha tu. Hakuna haja ya kumwambia mke wake ili agundue nini.
Au aonekane kama mzuri sana, analeta kama anapiga tarumbeta kitu gani?
Nashangaa na uzuri gani? Nashangaa baya sema hela tu na ile nyumba imemstiri.
Jana mwenyewe baya.
Kwani Mama Ventishi?
Mali tu imemstiri.
Sawa, hata hivyo Mama Ventishi ulisema huyu Khadija akishaingia pale na watu unaenda unamtoa.
Aka nimtoe nigundue nini? Unaona anavyogombania kwanza vitu anavyoongea hata havipo.
Awe kama umechoka kutuoji
Samani. Sawa, nimekumbuka.
Hata havipo.
Nimekumbuka Mama Ventishi ulisema ni siri nisimwambie Khadija.
Ai, muongo kwanza, muongo.
Simwambie. Khadija mimi sikwambie.
Mimi lengo langu si ukalia ule mjumba.
Ndo maana yake.
Usiteseke. Haya wewe umeelewa kipengele hicho eti wewe tena utoke. Huyu mgombanishi, huyu fisadi mamboleo.
Kwa hiyo asitoke. Asitoke.
Na mpango wetu kwanza unaendelea. Yaani kitu ambacho hujui mdogo wangu. Lazima ili swala linani. Tukishindwa yule tunampeperusha.
Tumkomeshe, anajishaua sana ule dada.
Sasa sikia nikwambie. Sasa hivi tuna mkakati mpya. Ila kwanza naanza kukuchamba kidogo kabla hujaenda eneo la tukio.
Upo tayari kuchambwa?
Sawa eh?
Sasa mtu akinya kwake afa angoja kunichamba mimi sasa atakuwa mchafu. Endelea dadangu, wewe sema nataka kuongea na wewe.
Na tunachenjiana hapa. Sijui umenielewa?
Yaani ushakunya huko kuja kuchamba mimi itakuwa huo uchafu.
Tunachenjiana.
Endelea basi.
Nyinyi ndio nyie mnatumwa CD huko mkakodi mrudi mnanogewa na vinyimbo pale library. Au umemwona kaka watu naambia anaendesha pikipiki, kaka watu huyu bodaboda mzuri. Ah, sio kweli bwana.
Inakuhusu na una mume.
Na una mume unagawa namba ya nini?
Haya, tuendelee mbele.
Sasa nakwambiaje hapo cha msingi na cha sekondari. Yaani ukirudi kule mimi nataka ufanye kazi.
Sio hapa gawe na TV tena wala mama.
Na usipagawe na TV. Mimi jinsi ya kukurudisha najua. Sijui umeelewa, nina kimzizi changu cha kutafuna na wewe nitakupa. Yaani pale unavyoenda yule kwanza, yani chapu tu wewe mwenye analegea. Unaongea bwana hivi na hivi na hivi, ukifika kule ni kikazi zaidi. Hamna kushangaa flat mama. Hamna kushangaa sijui kwanza unaoga sijui na visosa, ukifika fanya kilichokupeleka kule. La ukifeli hii mission ya mwisho.
Sasa hata wakimkaribisha kwa mfano Khadija, hebu mwambie mwenyewe kwanza.
Hii mission ya mwisho. Yaani mimi kikosi nini?
Ngoja, we kikosi kazi.
Kama wale wanajeshi wale mkubwa wao.
FFU.
Wanajeshi ndo tunaenda vitani. Kundi A huku, kundi C huku.
Ile inaitwa kombania.
Napenda ile. Wale unaonaje wale wapo chapu. So ufike tena uanze kuleta nini? Wao umeona wanajeshi wameenda kule wameleta mapenzi. Hata kama wameunganishwa huku wapo watoto wa kike huku wa kiume. Lakini huku watu wanapigana busu wala nini? Wanaenda kupigana tu kazi kazi. Piga bomu lilipuke au lisati niu. Mchezo uishe. Hai, wewe umesikia kule akienda wanatamaniana wao kwa wao.
Anaanza kutamani juice.
Angalia. Wanaanza kutamani, yani wanajeshi wa nje, wanajeshi wa kwetu hawaangalii hayo mambo, akirudi majumbani kwao kazi ishaisha. We mshamba nani?
Wa TV au wa movie.
Mshamba TV. Eti Mr. Tojo nakula hivi na hivi, haya ndio kilichomponza mamako. Bora hivyo mamako kauziwa nyumba, lakini wewe ungeka pale kwenye mjengo, huu ungempa hata kile kinani kile kijumba ambacho nani some hapa getini hapa. Kwa hapa sikuna wana kibanda chao kile cha mbwa. Pale ungemstiri mamako. Kutokana yule kumweka kwenye mjengo akae sio kweli. Yule ungemweka kile kwenye kibanda cha mbwa kile.
Sasa mama yako sasa analaza tumbo tu kwenye vibaraza vya watu.
Yule mama ana asili nzito jamani.
Ngoja.
Kwanza mimi nimempenda huyo mtoto alomnyosha. Kaja kwangu kanipiga mikwala mingi.
Khadija anachukia nakwambia.
Mwachia mwanangu, sijui hivi na hivi, mwanangu sijamfukuza nyumbani. Haya sasa hivi ataboti wapi? Anapakulala sasa kawa yaya. Tumbo kama mkoba wa kinyozi.
Hamna, hapo sasa umesema vibaya.
Nimesemaje vibaya?
Umesema vibaya. Ya, ukumbuka mwanae ni huyu hapa.
Naweza nikasema sawa anahitaji msaada, lakini sasa naona too much. Anamwambia mamangu tumbo kama mkoba wa kinyozi. Ao nyani aoni kundule.
Yaani ndio maana kweli nimeamini kila mtu na
Ona hili.
Inamaanisha nini?
matatizo yake.
Inamaanisha nini?
Kila mtu na matatizo yake. Sawa eh? Kuna nani matumbo ambayo zina vitamini A ndani.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kawaida baada ya muda vitamini vikishuka basi. Sasa yule mamako ana vitamini gani? Muda wote tu futufutu, hajulikani mjamzito au mjamwepesi, yeye duda tu kama meneja. Ala, mtoto Samu nimempenda yule kanyosha.
Kwa hiyo dada sasa unakuja kunichambia mwanangu au tunafanya mama yangu au mipango?
Mwanao bwana mimi kwanza na wachamba, usiwe na akili kama za mama yako, msiwe mazepezepe. Kutokana na uwezekano unatumwa kazi unaharibu, mwenzio naye kwenye uba karibu haya.
Yeye mwenyewe.
Wewe unampendaje mtoto saizi ya mjukuu wako?
Ah, sawa, yote kwa yote. Unajua huyu naye hela za nyumba ya Juma alitapeliwa.
Ndio maana naambiaje, malipo ni duniani haena kuhesabiwa, usijigeuze nyani, sijui nini na nini.
Dada kuimba hujui.
Alopewa mitihani Mola hajamuonea.
Unaharibu nyimbo za watu.
Mama tunaambiwa ile sura sikio ndo ilikuwa nyekundu kama nyama choma.
Hamna.
Walivyobeba ile nyumba. Huyo mama Latifa sura ilikuwa nyekundu kama nyama choma. Haya leo tena mwezi ananadi kwenye nyumba yake, nataka niwe don dada. Doni nini ya mwisho wa siku?
Lakini yule pesa katapeliwa tena na huyu katapeliwa na mwanaume mwingine. Kaenda kwa mwanaume mwingine kapewa pesa.
Ndio maana unaambiwaje, mshahara wa dhambi mauti.
Ya, haya.
Sawa shehe wangu, mshahara wa dhambi mauti. Ukifanya jema duniani basi utapanda jema. Ukifanya baya nao unapanda. Ndio maana unaona alomua kwa upanga amekufa kwa upanga. Wamemshawishi, unaambia mtoto watu ule zemwe zemwe bichwa kata ila kauza nyumba. Kupeleka huku na yeye mjanja kapiga. Sasa kurudi mama naye ubali mmemnogewa naye kapigwa. Pambe hiyo, pambe juu ya pambe.
Kule kaenda kanogewa na wali. Ulagi wali kwenu?
Inategemea unavyopikwa babu.
Sio kama ule.
Mtani wa ubwabwa wa Uswahilini unaujua wewe. Mchele kilo 2, mafuta kula kifuniko cha soda.
Hamna.
Kwa hiyo ubwabwa ukilila kama chukuchuku halina ladha. Lakini kule baba unaambia ubwabwa unakaangwa mama, mara kitunguu maji, mara kinyanya kimoja, ubwabwa unanukia.
Nasikia wanaweka mpaka nazi kwenye wali kweli? Alafu ya kukuna ile unakuna hivi.
We baba, kwani mwenzenu dunia simama nishuke. Ya duniani tayari yashanchosha. Kwa hiyo bwabwa nazi hujawahi kula?
Sijawahi mimi, si ndo nasikia tu Khadija alikuwa anasimulia.
Ah, sawa, huyu kwao nazi hakuna kijijini kwao, wamezoea mikalanga.
Sawa. Khadija kwao zipo, kwa nini angenogewa?
Inategemea. Huyu ndio maana nimekwambiaje mchele kilo 3 nazi kifu kimoja. Kule mama minazi unakuta ile huku unaambiwa huku Azam vinazi vya pakti vile. Chuzi unakuta zito. Mimi sikuwa nilikula upolo. Nimeenda asubuhi nimepambana nao.
Ndio maana inakuuma roho kutimuliwa huyu.
Mimi narudi pale kwa nguvu zote. Pale. Ha, sifeli sikwame. Narudi na ubwabwa nitakula tu. Taka staki.
Narudi na huyu.
Huyu nitajua jinsi gani mbinu ya kumpanga atarudi kimpango wake. Akisharudi basi mimi yule namloga kizungu babu. Tunataka kuongeza naye sikanzalilisha. Sasa tunataka tuone. Mkubwa atabakia kuwa mkubwa tu. Habadani.
Kama tembea tena.
Imeshindikana tunampeperusha kabisa.
Hawa Khadija unasemaje? Kwanza
Mimi nimekuja kumsikiliza yeye.
Mimi mama wa mipango, siumbi, siboi wala sichefui.
lakini kale mwambie kuhusu kale kadawa kwamba jinsi ulivyotulia unavyokatoa hivi sasa anapokuambia hebu leta hiyo dawa.
Haya kuhusu babu, angalia ya.
Anyeonyesha jinsi nilivyokuwa natoa.
Unajua ile aibu.
Kwanza imekuwaje kwa mimi hata sijakuelewa.
We kanye kule kesho shule. We ondoa kamera zako. Story maana zinaona zichaisha.
Sawa.
Ulikiweka wapi kwenye kibwindo?
Kibwindo.
Kwani zile dawa mpaka unakamatwa nazo uliekapi kwenye kibwindo?
Kibwindo.
Fala sana mtoto we. Oya babu, toa midude yako hiyo.
Nadhani watazamaji mnaelewa kibwindo. Kibwindo ni kuchukua pesa kufunga kwenye fungo la kanga au nini,
Na vibwindo vipo design nyingi.
Hiyo inaitwa fundo, acha kutudanganya.
alafu kibwindo sisi jamani, kila mtu anaita kikwa anavyojua
Oya babu.
Lakini sasa ndo wewe umeficha hivyo afu unaambiwa hebu leta kwanza hizo dawa.
kibwindo.
Hujui amejuaje, lakini leta hizo dawa ulizoficha.
Alafu na yule mchawi mchawi alijuaje bwana yule mchawi yule dada?
Si niliwafundisha.
Muda wote ipo kwenye jengo zuri, muda wote mibaibui kwa anaruka.
Ajui hata kuvaa.
Mtoto mdogo ajui hata kuvaa, sijui kikoje kile.
Kama anakaa eda.
Poa, mimi yote nitamwambia.
Yaani mimi sikielewagi eh.
Ana wengine wana force tu kaa nyumba nzuri kama zake, hata sio type zao.
Umesemaje? So type yake jamani, kuna muda mwingine nyumba nazo watu wanafanana nazo.
Ana hata type. Ndio.
Sawa eh? Kuna jitu unakuta kabisa mtu mbangalo huo anatoka kwenye bangalo afanani.
Yule ana hadhi wetu.
Unajua mimi najiulizaga sana. Eh?
Kwa hiyo kama ndo hivyo, ndo hapo sasa itabidi tumuulize vizuri.
Afanani yule mtoto kukaa na ile nyumba.
Nitamuuliza.
Yaani ukikiona unaweza kusema kama wale
Mfanyakazi, mfungo wa geti au
ai bora fungua geti kama wale wanafagia sokoni.
Ngoja ni nani ni warekodi kabisa hili jambo ninapofikisha kwa.
We hebu tulia huko.
si hatujali wala nini.
We kaka, hebu toa midude yako hiyo.
Sema utatuharibia tu mipango yetu.
Ngoja ni rekodi.
Yaani hapo utatuharibia tu mipango yetu labda kwa hilo, lakini afanane nayo.
Hem, nasema hafai. Kwa hiyo hafai kuishi kwenye ile nyumba. Eh? Haya sawa.
Mbea.